Asante mara tena kwa wakongomani wote mahali popote pale mulipo. Nasema jambo pia nasema pole. Napenda tukumbushane kwanza neno hili, na neno hili linaweza kuwa neno moja aidha neno mbili. Neno la kwanza, sababisho ambapo linaweza tuma tushindwe na huyu adui, tushindwe kukomboa maeneo ambapo adui anapatikana, kushindwa kuondoa adui mahali popote pale alipo. Tutakwenda kuangalia inaweza kuwa sababisho gani ambapo itatuma tushindwe na inaweza tuma tushindwe. Tutakwenda kuangalia kwanza ili tuchambue, tufanye uchambuzi sisi wote pamoja. Utakaposikia sauti hii na wewe utoe machambuzi yako, tuchambue neno hili, sababisho ambapo linaweza likasababisha adui asiondoke mahali alipo, kumuondoa ndani ya ardhi yetu ni nini? Jambo la kwanza ni jambo la madaraka, kupendelea madaraka, kujimimi. Utakuta upande wa wazalendo utakuta kila mtu ni jemadari, kila mtu ni jemadari, kila mtu ni jemadari. Sasa utakwenda kukuta huyo jemadari ni jemadari ambapo hana watu, hana wa vijana, hana wapambanaji, ni yeye na bibi yake jenerali, yeye na watoto wake jenerali, yeye na wajukuu wake babofrina na wengine jenerali. Utakuta sisi sote tunajivika madaraka na hatuna watu wa kufanya kazi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunapojivika madaraka hayo hatutaki kufanya kazi, hatutaki kufanya kazi, tunajilinganisha na mtu mwingine, mimi ni kama fulani. Sasa utakuta mtu anaitwa kuwa kiongozi wa kundi fulani, ana watu wake, ana vijana wake, ana wapambanaji wake wasupavu, na ana vijana wengi sana, tena anawalinda vizuri. Sasa wewe utataka ujiweke wewe wa watu wawili, ujiweke kama mtu wa watu wengi. Hiyo ni sababisho lingine ambapo linasababisha hii kazi izembee, hii kazi irudi nyuma, na hii kazi ikose kusonga mbele. Hiyo ni sababisho lingine. Sababisho la tatu, kuna wengi wanafanya kazi hii ya uzalendo kama wanaofanyia mtu mwingine, yaani wao wako kama wanafanyizia mtu mwingine, juu fulani njoo kiongozi, ili asionekane amefanya kazi, kwa kuharibu jina lake, kwa kuharibu heshima yake. Sisi tutafanya hivi, tunajua ya kwamba tunamkomesha yule aliyopewa madaraka, mbali tunajikomesha sisi wenyewe, kwa kuwa ardhi inayonyang'anywa ni ardhi yetu, ardhi ya mababu. Hatupiganie mtu, hatupiganie vyeo, mbali tunapigania ni kugomboa ardhi yetu ambapo inachukuliwa na hao wavamizi. Lakini walio wengi hawajui hilo, wanajua kwamba nikipambana nampambania mtu fulani, nikipambana nampambania Tshisekedi, nikipambana nampambania fulani William Amuri Yakutumba na mwingine na mwingine. Kwa hiyo tujiachie yetu. Wanajua labda wanamkomesha yule, mbali wanaokoma ni nyinyi, ambapo ardhi mlioachiwa na mababu zenu inazidi kunyakuliwa na hao maadui. Hiyo ni sababisho lingine. Sababisho la nne nao sababisha ambapo tunaweza kufikiria kushindwa kupambana na adui, kushindwa kuondoa adui mahali popote pale alipo, ni kusumbua raia, kunyanyasa raia, kuweka kipindi hiki ndio kipindi cha kupata sasa, kulikoni twende tufanye kazi. Mechu inakuwa sasa hapa sasa ndio nitaenda oa wanawake wengi, nipate pesa za kujenga manyumba, nipate pesa za kukunywa pombe na kadhalika. Unyanyasaji wa raia unaweza kutuma sisi tushindwe kupambana na adui, kwa kuwa nguvu zetu sisi ni raia, nguvu zetu ni raia, na udongo ambapo tunapambania sisi wote na raia na sisi tupo pamoja, lakini unyanyasaji wa raia unaweza sababisha tushindwe na adui. Kamba kuwa nyingi sana, kupiga raia, kufunga raia, na raia ndiyo jicho letu, raia ndiyo nguvu yetu. Hiyo nayo tusipojikosoa inaweza kuturudisha nyuma na inaweza kutuma kazi kulikoni kuendelea mbele inarudi nyuma, kwa kuwa kazi yote ukishachukuliwa na raia hauwezi ukaifanya na haiwezi ikaendelea. Hiyo inasumbua sana, na ndio maana unakuta watu wengi hawataki kwenda kwenye shamba la mapambano, hawataki kwenda kumafro, wanarudia nyuma. Akili yao ni kwenda kuweka makamba, kwenda kusumbua raia, kukongoa mapesa, na hivyo vyote hivi vinasababisha kazi kurudi nyuma.
Sasa wale wanaokwenda kwenye mapambano kupigana hawapate chochote. Sasa wale wanaobakia manyumbani, unasikia kesho anaoa, kesho anajenga, kesho anafanya hivi, na hiyo inasababisha hata kufura watu kupunguka. Hiyo inasababisha watu kupunguka. Tujiazari sana na hayo mambo, tujiazari na hayo mambo hayo. Wengi kuliko ni kwenda kufro, watu wanaanza kujaana manyumbani, na ndio maana mnakuta kuna fujo nyingi sana Uvira. Kuko fujo ya FARDC na wazalendo. Wazalendo kuliko ni kwenda kwenye shamba la mapambano, wanaanza rudia sasa mauvira, kuweka mafro yao mumingini, kutoza mapesa Baraka hivyo hivyo. Kuliko ni watu wapande maminembwe, mabarieri zinakuwa mingi kutoka Sebele kufika Baraka, unakuta kamba 100, kutoka Baraka kufika Makobola kamba 10,000. Yani wanaonyanyaswa ni raia, ndio wananyanyaswa, na hiyo nayo inasumbua watu sana, hiyo inasumbua watu sana, na hiyo inaweza kusababisha hata kazi isiendelee mbele, na ni mengi tu, na ni mengi tu ambapo yanaweza kusababisha hata misaada inayotolewa wazalendo, kuna baadhi ya watu wanaikula haifikirie walengwa, hiyo nayo inasumbua, hiyo nayo inasumbua. Wale wanaotoa misaada yao kama ifikirie walengwa, basi hawataendelea kutoa. Na leo tunapigania nchi yetu, leo tunapigania kupigania udongo tulioachiwa na mababu zetu. Kwa hiyo kila njia inaweza kusababisha sisi kushindwa mbele. Kwa hiyo sasa inatuomba tufanye nini? Inatuomba tujiazari na njia zote zile ambapo tunaweza kuona ya kwamba zinaweza kutuma tusisonge mbele, tuachane nazo, tuchukue miundombinu mingine ya kusonga mbele. Tusonge mbele, tuangalie jinsi ya kufanya kazi. Kazi hatuifanyizie mtu, bali kazi tunaifanyizia sisi wenyewe. Tuambatane mkono kwa mkono, ili tuangalie jinsi tutakwenda kugomboa maeneo ambapo yanachukuliwa na hao maadui. Hiyo ndiyo ambapo ilikuwa uchambuzi wa leo na ushauri mbalimbali kwa viongozi mbalimbali wanaopatikana maeneo mbalimbali, na wengine wanakuwa sisi ndio wa Kefa, wengine wanakuwa sisi wa Andrea, wengine wanakuwa sisi wa hivi na hivi, lakini wenzetu wa adui leo wanaita watusi wote wenye kuwa dunia mzima waje kuwasaidia, lakini sisi tungali tunapigana sisi kwa sisi, hawa ni wa fulani, hawa ni wa fulani. Hiyo nayo haisaidie, na ndio maana unakuta barabarani kwenye vijiji vingi wajenerali wako wengi, lakini hawaendi kufanya kazi, wako tu kuzunguka mitaani tu, wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka, wengine wanakuwa wataxateur. Na hiyo ndio shida ambapo inatusumbua hiyo. Hiyo inatusumbua sana, inatusumbua kabisa na inaturudisha nyuma. Tusipoangalia hilo, hiyo mavyeo yetu hiyo na hiyo makamba yetu, siku moja tutajikuta sisi wote tuko baharini. Asante, dola kubwa mara tena.